Taarifa kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba kiongozi mkuu wa Irani ameongoza sala ya jeneza la kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismaili aliyeuawa mjini Teherani, huku miito ya kulipiza kisasi dhidi ya Israeli ikiongezeka. Mapema siku ya Alhamisi leo hii, kiongozi huyo ameongoza sala katika jeneza mjini Teherani kabla ya maiti ya Ismaili kupelekwa mchini Katari kwa maziko baada ya sala ya Ijumaa. Maelfu ya waombolezaji wamekusanyika katika kubeba mabango yenye picha pamoja na bendera za Palestina katika chuo kikuu cha Teherani kabla ya sala hiyo kuanza, huku wakipaza sauti za kuilani Israeli pamoja na Marekani. Televisheni ya taifa ya Irani imeonyesha majeneza ya Ismaili pamoja na walinzi wake wakiwa wamefunikwa bendera ya Palestina wakati wa sala hiyo iliyohudhuriwa pia na maafisa wa ngazi za juu wa Irani akiwemo rais wa nchi hiyo pamoja na mkuu wa jeshi la ulinzi la mapinduzi Jenerali Hussein Salim. Kwenye sala hiyo, mkuu wa sera za nje za Hamasi Yahya ameapa kwamba ujumbe wa Ismaili ungeliendelea kuishi na kwamba wangelikabiliana na Israeli hadi watakapoing'oa kutoka kwenye ardhi yao ya Palestina. Spika wa bunge la Irani amesema kwamba nchi yake ingelitekeleza amri ya kiongozi mkuu wa nchi hiyo, akimaanisha kulipiza kisasi mauaji ya Ismaili. Ni jukumu letu kujibu mauaji haya kwa wakati muafaka na mahali muafaka, alisema spika huyo. Mara tu baada ya mauaji hayo kutangazwa siku ya Jumatano, kiongozi huyo alisema kwamba ulikuwa ni wajibu wa Irani kulipiza kisasi kwa damu ambayo imemwagwa ndani ya nchi yake. Mazayuni hivi karibuni watayashuhudia matokeo ya tendo lao la woga na la kigaidi, alisema kiongozi huyo ambaye alikuwa ni kiongozi wa mwisho wa ngazi za juu wa Irani kukutana na kiongozi huyo Ismaili siku ya Jumanne kabla ya kuuawa kwake. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amesema kwamba mashambulizi hayo katika mji wa Teherani na yale ya Beiruti yaliyomuua kamanda mkuu wa Hezbollah yalikuwa ni mwendelezo wa hatari wa vita. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana kwa dharura siku ya leo kujadili tukio kwa ombi la Irani. Kwenye mazungumzo yao kwa njia ya simu, waziri wa mambo ya kigeni wa Misri ameishutumu Israeli kwa kuchochea hali mbaya. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken ametoa wito katika pande zote kujikita kwenye kukomesha mapigano. Hata hivyo, waziri mkuu wa Katari amesema mauaji ya Ismaili yametia mashakani mchakato mzima wa kusaka makubaliano ya kusitisha mapigano. Katari ndiyo inaongoza vikao vya majadiliano ya kusitisha mapigano ambayo kwa upande wa Hamasi vilikuwa vikiongozwa na Ismail. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie ambayo inaendelea kule nchini Marekani, ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amejitolea wito katika pande zinazovutana Mashariki ya Kati kuzuia na hatua zinazochochea mzozo wa kukabiliana na kusitisha mapigano kule Gaza. Akizungumza katika mji mkuu wa Mongolia, Blinken ameonya kwa kusema kwamba Mashariki ya Kati inaelekea kwenye mzozo zaidi, machafuko, mateso na kukosekana usalama, na kuongeza kuwa ni muhimu mzunguko huu ukavunjwa. Antony Blinken amesema na ili kufika hapo, kwanza inatakiwa pande zote kuachana na matukio ya uchochezi. Pia wanatakiwa kusaka sababu za kukubaliana na ni sababu ya kucheleweshwa ama kuyakataa makubaliano, na ni muhimu kwamba pande zote zifanye maamuzi sahihi katika siku zijazo. Kifo cha kiongozi wa Hamas Ismaili kilichotokea masaa kadhaa baada ya Israeli kusema kwamba imemuua kamanda wa juu kabisa wa Hezbollah, na vinachukuliwa kwamba ni kuchochea mzozo katika wasiwasi mkubwa unaozidishwa na vita vya Gaza. Na hapo hapo nchini Marekani tunaambiwa kwamba washukiwa wa Septemba 11 wamefikia mpango wa kupunguziwa adhabu. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema siku ya jana kwamba washtakiwa watatu wanaohusishwa na mashambulizi ya Septemba 11, 2021 wameingia makubaliano ya kukiri mashtaka ili kupunguziwa adhabu. Pentagon hata hivyo imesema masharti hayo ya makubaliano hayo anakuambia hayatatolewa hadharani kwa sasa, ingawa gazeti la New York Times limeripoti kwamba walikiri ili badala yake wahukumiwe kifungo cha maisha badala ya kifo. Khalid Sheikh Mohammed anayedaiwa kuandaa mashambulizi hayo alikuwa ni miongoni mwa washtakiwa hao wanaozuiliwa katika gereza la Guantanamo. Wanakabiliwa na makosa ya kujua njama.
Ugaidi pamoja na mauaji ya watu 2976 kufuatia mashambulizi kwenye kituo cha kimataifa cha biashara katika mji wa Washington, Pentagon kwenyewe katika uwanja wa Sacred. Na tunaambiwa kwamba kule nchini Venezuela kwamba upinzani umewataka wana Venezuela kumpinga Maduro. Kiongozi wa upinzani nchini Venezuela Corina Machado amewatolea wito wafuasi wake kuungana baada ya Rais Nicolas Maduro kuapa kusalia madarakani kufuatia uchaguzi uliozozaniwa. Machado ametoa ujumbe huo katika wakati ya sintofahamu kubwa nchini humo baada ya Maduro kutangaza kushinda uchaguzi wa Jumapili, lakini mamlaka ya uchaguzi zikishindwa kutoa matokeo ya kina juu ya ushindi huo. Machado ameandika kupitia mtandao wake wa X akiwaomba wafuasi kuungana dhidi ya matokeo hayo kwa sababu wanafahamu kweli. Marekani pamoja na Brazil na Umoja wa Ulaya umezishindikiza mamlaka katika nchi hiyo kuchapisha takwimu kamili, wakati White House ikionyesha kwamba muda wa uvumilivu wa jamii ya kimataifa unazidi kuyoyoma. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba matumaini ya kupata manusura yamefifia katika maporomoko ya ardhi nchini India. Matumaini ya kupata manusura zaidi yamefifia huku shughuli za uokoaji zikiendelea huko Kerala, ambapo maporomoko makubwa ya ardhi yamesababisha vifo vya watu 182 kulingana na maafisa. Takribani watu 200 bado hawajulikani walipo baada ya maeneo ya Mandas Kolanda katika viwanja vya Christ kujaa matope na maji siku ya Jumanne. Shughuli za uokoaji zimetatizwa na mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo wiki nzima. Jeshi linalenga daraja la muda hadi sehemu ya Abaksi ambapo katika upande wa pili wa mto uliojaa maji ili kuwasaidia wakazi waliokwama na kutafuta manusura zaidi. Siku ya leo, sehemu hiyo imesalia katika hali ya tahadhari kwa mvua zaidi huku shule pamoja na vyuo zikifungwa. Maafisa wamesema karibia watu 1600 wameokolewa kutoka katika vijiji vilivyoathiriwa na mashamba pamoja na mashamba ya chai, lakini bado idadi kubwa haijulikani ilipo. Maafisa wamesema takribani watu 1600 wameokolewa kutoka katika vijiji vilivyoathiriwa na mashamba ya chai, lakini bado idadi kubwa haijulikani ilipo. Na katika bara letu la Afrika pale Kenya, tunaambiwa Kenya imeanzisha mpango wa kuwaua kwa sumu kunguru milioni 1. Ukisema ni ndege wavamizi na waajabu, huenda ikasikika kama ni filamu ya kufikirika na ya kutisha ya Hollywood, lakini kwa wakazi wa pwani ya Kenya sio jambo la kufikirika. Maafisa wa pwani ya Kenya wana wasiwasi mkubwa juu ya kero inayoletwa na kunguru hao ambao asili yao ni India, kiasi kwamba sasa wameanza harakati za kuwaua milioni 1. Ndege hao wanakuambia huwalenga wanadamu kama katika filamu ya kutisha ya Alfred Hitchcock, lakini hao kwa miongo kadhaa wamesababisha usumbufu mkubwa kwa kuwinda wanyamapori, kuvamia maeneo ya kitalii na kushambulia vibanda vya kuku. Sumu sasa inatumika katika mji wa wataalamu wa Malindi kuua kundi la kwanza la spishi hiyo ndogo ya katili. Kampeni hiyo kabambe ya kulenga sumu inalenga kuwakomesha kunguru na kuelekea katika mji mkuu wa Nairobi. Ndege hao wanajulikana pwani kama ni kunguru wa Kirabu. Walitoka India na sehemu nyingine za Asia na mara wamekuwa wakihamia mara kwa mara mahali pengine kwa kutumia usafiri wa meli za biashara. Lakini inaaminika kuwa waliletwa kimakusudi katika Afrika Mashariki karibu miaka ya 1890 katika jitihada za kukaribiana na tatizo la taka lililokuwa likiongezeka katika visiwa vya Zanzibar ambavyo wakati huo vilikuwa ni chini ya ulinzi wa Uingereza. Kutoka huko wanakuambia walienea hadi bara na kupanda pwani hadi Kenya.